Ndugu Joran Bashange alikwenda mahakamani na mahakama ikaamua kwamba hiyo ni kinyume na katiba. Hawa watu wanapaswa kupigiwa kura, na tunafurahi kwamba hili ni moja ya pendekezo ambayo serikali imeamua kutekeleza amri ya mahakama ya kwenye sheria kuhakikisha kuwa watu wanaobakia peke yao kama wagombea wasitangazwe wamepita bila kupingwa, bali wananchi katika jimbo husika au katika kata husika wapige kura ya ndio au hapana, na akipata kura za ndio nyingi anakuwa amechaguliwa katika nafasi ambayo alikuwa anagombea. Sasa baadhi ya haya mambo yanaweza yakahitaji mabadiliko madogo ya kwenye katiba ya sasa hivi. Kwa hiyo pamoja na miswada hii ambayo serikali inaipeleka bungeni katika mkutano huu wa bunge ili wananchi waweze kujadili na iweze kupitishwa katika mkutano wa bunge la mwezi Januari na Februari, ni muhimu pia kuzingatia kwamba baadhi ya mabadiliko ambayo serikali inayapeleka bungeni yatahitaji mabadiliko madogo ya katiba. Kwa kuna haja ya kupata muswada mwingine, sababu serikali inapeleka miswada mitatu bungeni: mswada wa sheria ya uchaguzi, mswada wa tume huru ya uchaguzi na mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo tutahitaji mswada mwingine ambao ni wa mabadiliko madogo ya katiba ili kuwezesha hii miswada ambayo serikali inaipeleka, kazi nzuri sana ya utekelezaji wa mapendekezo ya kikosi kazi na mapendekezo ya majadiliano mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mabadiliko haya madogo pia ya katiba yanapaswa kuzingatiwa ili tuweze kwenda vizuri.
Sasa suala la upendeleo lina matatizo yake. Makundi kama vile walemavu, wanawake wanaweza kuwa wakawa wanapewa viti kwa namna ya sasa, lakini namna ya sasa inaleta usumbufu wa utawala, kwa sababu in fact ukipeleleza kwenye vyama vya siasa hivi sasa, badala ya watu kutafuta viti viwe vingi washinde kwenye uwakilishi au bunge, kila mmoja hasa kina mama anafikiria viti maalum. Sasa viti maalum vinazaa fitna, vinazaa upendeleo, vinazaa kudhalilishana. Kina mama wanadhalilishwa sana kwa sababu ya jinsia yao. Sasa tunachoshauri sisi, iwe inajulikana kabisa kwamba kina mama wa viti maalum isiwe ni jambo la upendeleo kwa sababu ni kina mama, iwe ni utaratibu unaofahamika kisheria, kwamba kwa mfano kuna maelezo kwamba jimbo linapiga kura kwa ajili ya kumchagua mbunge, huyu ni mbunge wa jimbo. Huyu utaratibu unaweza kufanyika akawa anachaguliwa mama pale kama mbunge wa kitaifa. Umefahamu? Sasa zile nafasi zilizotengwa zinaambiwa viti maalum kwa ajili ya wanawake, ikawa sasa si viti vya maalum kungoja fadhila ya mwenyekiti wa chama au mkurugenzi akapeleka jina lako. Na kunakumbuka haya yanayotokea kwenye Chadema yale kina Mdee mpaka leo kesi iko mahakamani. Yote yale yamezaa matatizo kwa sababu ya ule mfumo wenyewe wa kuwapata. Lakini tulikuwa tunasema makundi haya maalum yanahitaji kurekebishwa ili kuepuka kina mama wasidhalilishwe kwa sababu ya jinsia yao. Tumekuwa na tabia mara nyingine kwa sababu tu anagombea mwanamke mkaanza kusema hey, huyo mjane huyo, oh, sijui ndoa yake huyo, ndoa yake imevunjika huyo. Yaani badala kumtizama yeye kwa uwezo wake kama mama, akawa sasa anatizama kwa uke wake au kwa undoa. Umeona? Tunakuwa sasa wao tunawaona kama vile ni madhalili. Sasa tunahitaji marekebisho ili kina mama wanapokwenda kushindana, wanashindana kwa kujua wanashindana vipi. Suala la mtaji, unaweza kuwa mama ni mzuri, akawa ni mbunge mzuri, anataka kwenda kugombea, mume akamwambia huna ruhusa. Umeona? Au akakwambia ruhusa unayo, lakini katafute pesa mwenyewe. Kwa hivyo inakuwa sasa na yule mama kupata pesa. Kwa hivyo masuala haya na hata walemavu hivi sasa kuna tatizo kwamba hata walemavu hawajawekwa viti maalum kama kina mama. Hakuna hivi sasa. Inahitaji marekebisho ya sheria hizi ili usumbufu huu Nao uwe haupo.
Swala la kupita bila kupingwa haliko sawa, kwa sababu hata kama mtu kwenye chama chake wamempendekeza 100%, lakini mimi ikija kwa mwananchi huku angalau na mimi niseme ndio au hapana, hata kama hana mgombea. Nakumbuka tulisha kufanya hivyo wakati wa chaguzi za nyuma huko, wakati wa Rais Mwinyi tulikuwa tuna kura ya ndio na hapana. Kwa hiyo inawezekana, kwa sababu utakapo ninyima kuchagua, hata kusema hiyo ndio, maana umeninyima haki yangu, au kusema hiyo hapana, unakuwa umeninyima haki yangu. Kwa hiyo mimi napendekeza ikitokea kwenye jimbo hakuna mgombea, kwa sababu inaweza ikatokea pia kwamba watu wengine wanaogopa, wanasema ah, huyu fulani bana Henga amekaa kwenye hili jimbo miaka yote, mtu anaogopa kwenda kupambana naye. Kwa hiyo kama imetokea basi yule jina la mle liwepo na kivuli, mwingine aseme ndio, mwingine aseme hapana, ili tujue amechaguliwa na wananchi wangapi kwenye hilo jimbo. Unaweza kukuta ukasema amepita bila kupingwa, kumbe wananchi wengi pia hawako, wanaona labda uongozi wake haujakidhi au sera zake hazijakidhi. Kwa hiyo hiyo ikiondolewa itasaidia sana mtu aone kwamba alichagua, hata kama mgombea ni mmoja. Kwenye uongozi idadi ya wanaume ni kubwa. Ukiangalia kwa mfano kwenye bunge, sheria inataka, katiba yetu inataka 30%, lakini bado hatujafika kule. Lakini ukiangalia kwa kwenye mawaziri bado idadi ni ndogo kulinganisha na inavyotakiwa. Lakini mkataba wa jinsia na maendeleo wa SADC ibara ya 12 unataka angalau nchi za SADC ziwe na 50% kwa 50% kwenye ngazi za maamuzi. Kwa hiyo tunapaswa tufikie huko, tuwaze kufikia huko kwenye masuala mazima ya jinsia. Kwa nini? Ukiangalia hata wanawake kwa mujibu wa sensa iliyopita mwaka jana 2022, wanawake wako zaidi ya 51%.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.